Karibu tena mpenzi msikilizaji wa kipindi ukipendacho cha kujifunza. Leo ningependa tujifunze mambo mbalimbali kama ambavyo tumeendelea kujifunza katika masomo mengine. Lakini kabla tujaanza, napenda kuendelea kushukuru sana kwa jinsi ambavyo unaendelea ku like page yetu na kuendelea kuangalia katika YouTube, lakini pia unavyoendelea kushare na wengine habari hizi njema za elimu, kwa sababu elimu haina mwisho, elimu ni bahari, lazima kila siku tuendelee kujifunza. Basi mpenzi msikilizaji wangu, leo napenda tujifunze somo ambalo linakwenda kwenye kichwa nimesema inaitwa Nondo za kustawi kimaisha. Nondo 10 za kustawi kimaisha. Nondo ya kwanza, lazima uwe wewe mwanadamu yote wa imani yoyote ile, lazima kwanza uwe na imani na umche Mungu. Unapomcha Mungu unafanyika kuwa chemchem ya baraka, chemchem ya uzima, na Mungu anakuwa kwako na Mungu anakuongoza. Najua kuna wengine wengi hawana imani katika Mungu. Kuna wengine wengi hawaamini kama Mungu yupo. Lakini basi ujue tu kwamba Mungu yupo na lazima uwe na imani kwenye kitu fulani, sio? Kama umwamini Mungu, basi amini hicho unachokiamini. Maana wakati mwingine ni vigumu sana kukushawishi kwamba Mungu yupo, lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba Mungu yupo. Kwa lazima uwe na imani na uwe unamcha Mungu. Kumcha Mungu mojawapo ni mambo ya kuwa na kufanya mambo mema, kukemea uovu na kuweza kusimamia haki, kweli na kupendana. Lakini yako mengi kwenye kuhusu kumcha Mungu. Lakini kwa mada ya leo tuishie hapo. Nondo ya pili ya kufanya wewe ustawi kimaisha ni nondo ya kutunza afya yako. Ukumbuke kwamba afya yako ndiyo msingi na ndiyo chemchemu ya mafanikio yako yoyote yale unayotaka kufanya. Na ukumbuke kwamba wewe pekee ndiyo mtaji wa maisha yako. Hakuna mtaji mwingine. Asset kubwa ulionayo Mungu amekupa ni kuwa na afya. Lazima utunze afya, ujiepushe na magonjwa na tabia mbaya ambazo zitakufanya afya yako iwe mbaya. Tatu, nondo ya tatu, lazima ujali na utunze familia yako. Uwatunze wale wa kwako, sababu usipowatunza wa kwako mambo yako yatakuwa magumu sana. Watapata shida, wataharibika, na badala ya nguvu kubwa kuwekeza kwenye maendeleo, utawekeza kwenye kuwaangalia na kuwatibu na kuwashughulikia wao. Kwa unapowatunza, manake unaleta ustawi kwenye familia, unaleta ustawi kwako mwenyewe. Nondo ya nne, fanya kazi, tena fanya kazi kwa bidii, kwani kazi ndio msingi wa maendeleo. Kazi tu ndiyo kitu kitakachokufanya wewe uweze kufanikiwa. Kitakuondoa pia kwenye magonjwa na shida mbalimbali, na kitakufanya wewe uendelee kuwa na msingi wa maendeleo, upate uwezo wa kiuchumi, lakini upate heshima kwa jamii na kwa familia yako pia na kwa taifa kwa ujumla. Unapofanya kazi unajipatia maendeleo na unastawi wewe na familia yako na kupata maendeleo. Lakini nondo ya tano, lazima ufanye mazoezi na kutunza mwili wako. Watashangaa wengi, kwa sababu wengi hawafanyi mazoezi, hawatunzi miili yao, na kama mantiki basi unakuta wanapata magonjwa mbalimbali, unakuta viungo vyao vinashindwa kufanya kazi, unakuta hata akili haifunguki vizuri, haioni mbali, kwa sababu hawafanyi mazoezi. Lazima ufanye mazoezi ili uweze kujenga afya yako vizuri. Lakini nondo ingine ya tano ni kutunza muda. Utunzaji wa muda imekuwa ni jambo muhimu sana katika maisha na ustawi wa maisha ya mwanadamu kila siku. Na wewe pia ni muhimu kuzingatia muda na kufanya kila kitu kulingana na muda ili kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Naamini umenisikia na kunipata vizuri. Nondo ya sita, heshimu watu na mamlaka zilizopo. Unapowaheshimu watu, watu wanakuheshimu, unaheshimika. Unapoheshimu mamlaka, mamlaka zinakulinda, zinakutunza, zinakutetea kulingana na haki na sheria ambazo zipo kwenye nchi husika. Hivyo basi unapotunza, unapojali, unapozingatia, unapoheshimu watu, unapoheshimu mamlaka zilizopo, yani serikali, vyombo vyake na vitu kama hivyo, unafanyika kuwa mtu mwema na mtu wa amani wa kupigiwa mfano. Unapowaheshimu watu, watu wanakuheshimu, wanakupenda. Lakini pia nondo ingine ya nane ni nondo ya shiriki katika shughuli za kijamii mbalimbali, misiba, michango mbalimbali, Shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye jamii, wanataka kujenga barabara, shughulika, changia, nenda katoe nguvu zako. Wanataka kujenga nyumba, labda ofisi ya serikali, ofisi ya kijiji, ofisi ya kata na vitu kama hivyo. Shiriki kwenye kupanga mipango ya jamii katika eneo lako, ili wewe uwe na mchango. Akili yako, mawazo yako, taaluma yako ulionayo itumike kwa jamii, kwa faida ya jamii, na jamii itapata manufaa kupitia wewe, na wewe utastawi, kwa sababu jamii yako inapostawi na wewe unastawi. Jamii isipostawi, wewe unapata shida. Ya tisa, uwe rafiki, uwe na marafiki wema. Unajua watu wengine wengi wamepata shida sio kwa sababu yao, ni kwa sababu wana marafiki wabaya. Unapokuwa na rafiki mbaya, uwe na uhakika utapata changamoto ya kufanikiwa. Lazima uwe na marafiki wema. Marafiki wema watakusaidia kupiga hatua mbele na watakusaidia kufanya vizuri katika maisha yako kila siku. Na nondo ya 10, jiendeleze kielimu na kupata maarifa wakati wowote ambao unataka. Unapopata maarifa, unakuwa na uwezo zaidi wa kuyapambanua mambo na kupambana na changamoto za kimazingira zinazokuzunguka. Lazima siku zote tunapopata elimu, tunaitumia elimu, tunayatumia maarifa, tunaweza kuyashinda changamoto na kushinda nguvu zote zilizopo katika mazingira yetu. Lakini pia tunayatumia hayo maarifa kupata mafanikio na kustawi wenyewe na kustawisha jamii zetu. Asante sana kunisikiliza, ninakutakia kila la heri. Mungu azidi kukutunza. Endelea kulike page yetu na kushare na wengine ili wapate maarifa haya na elimu hii. Asante sana na kila la heri.